Guys, leo nimetoka rally. Naingia tu kwa nyumba. Na scroll hivi TikTok naona ati Mama Dimples alikuwa JK live. Naingia ama sijui ni Sunday live. Naingia niulize tu na siko ubaya. Ile time tulikuwa tunaona akiwa handsome. Alikuwa na hiyo haircut.
It's not that far like that.
Wale hatuna standards. Alikuwa na hiyo haircut. Ni nani alimpaka powder? Mnapaka tu governor powder, governor anakaa maiti surely. Watu
No.
wa Citizen. Huo makeup artist wa. Usijiite mwa. Yo. Alafu arudi tu ajibu maswali sijui aje. Sasa anakaa tu vibaya zaidi. Juu unajua ukiwa anyway, what. Naingia
Sakaja was asked why he dismissed Geoffrey Mosiria on his previous role, the environmental officer, because the guy was so good in managing waste and cleaning the environment within the city.
At Debbie Baeke, Mosiria used to perform better when he was in the Environment Department with quick responses during emergencies. Is the governor considering reshuffling him back to that department, or should Nairobi residents continue suffering?
I think those are administrative decisions that I would take based on what is required. I will not personalize.
You think he wants his job back?
Delivery. But possibly Zanus texted even. Possibly Zanus texted even.
Tweeted that question. I'm feeling like Sakaja was afraid that Geoffrey Mosiria was outshining him. He was becoming more popular and, as the saying goes, never outshine your...
There are people gnashing at your heels saying, I can do a better job than Sakaja. What do you tell them? And I'll mention names if you want.
It's okay. I mean, it's a democracy. Just be able to demonstrate it. Jeff, I know where I've gotten this city from. I know what the plan is. I have figured out how to plug the deficit of financing, and you will see the results.
Can you beat Babu Owino?
I can beat anyone.
Can you beat Captain Karauri?
Who's that? Oh, yeah.
Oh.
God have mercy upon us.
You did not say
Jeff, let me tell you, when I was senator,
yes.
It's so easy to comment when you're looking up from the outside in. You know, the same way you watch a football match and like, you should have scored, ungefunga hivi bao, etc. Else but resources.
I know earlier you talked about not appearing in public in the 48 hours because you didn't want to distract. But can you understand why Kenyans are upset? Because they see politicians, maybe not yourself, on top of cars, campaigning two-term. People have died. And no Acknowledgement.
You also seem quite upset. Yeah.
Watatoka.
Guy, why God? Wametoka. Wametoka. Guy. Oh.
Sahii hakuna mtu ako na hard time kama Governor wa Nairobi. Other counties are affected with floods, lakini Nairobi ndo tunaangalia Singapore. Eh? Singapore. Is someone having a hard time today? It's Sakaja.
Sahii hata hamuoni hizo dimples. Mnataka tu kuona Nairobi ikiwork na iwork. Mnataka kuiona ikiwa more serious. If you're having a hard time today, think of Nairobi ina work. And then sasa Mungu anatumianga hii time, anapea enemies wako ama competitors wako bonga points. Anakutumia drainage, anakutumia gava. Kujitetea hapo ni ngumu, Sakaja. Nairobi lazima itawaka, lakini ni tu kusema ukweli, ni Sakaja ako na makosa ama ni nini? Ama ni Mother Nature is responding. I don't know. But sahi na alafu pia anakutuma kwa Jeff Koinange, anakuambia will you be the one, anamuuliza nini? Will you be defeated by Babu Owino in come 2027?
If you want to talk to me, talk to me direct. Don't go through the corners.
Alafu Jeff anakupiga comeback moja akwambia no way. Being a governor in Nairobi is one of the most difficult things you can have in this world. Area hata president.
Anakuwa humiliated, mtu anaaibishwa, mtu anatolewa nguo hapo, akitoka tunaona kitu ingine ambayo haikuingia kwa hiyo studio.
News, jana Sakaja alikuwa Citizen TV na Jeff Koinange. Na nilikuwa nimemwambia muulize maswali. Jeff Koinange akamuuliza that Nairobi kuna speedboat ngapi? Akasema kuna tano ziko Uhuru Park. Akauliza hizo ni speedboat? Akachanganyikiwa. Yaani Sakaja, na niliwaambia huyu jamaa, hii ndio shida.
Mtu anangoja hapo tu.
Anakaa maiti surely. Watu wa Citizen.
What's going on here?
Forge vitu kwa shule. Sakaja venye anatosha hivi ajui speedboat. Zile vitu zenye
Yaani katika watu wote uliona Jeff Koinange ndo ataelewa uongo yako. Imeuma nje na umeharibu. Afadhali hata ungenyamaza venye ulikuwa umenyamaza. There is power in silence. Lakini sasa everybody thinks you are a joke. Interview moja tu umeharibu kila kitu. Drainage hakuna drainage, tunajua inafanya kazi ni ya finance, pesa kupotea hapa na pale, hiyo drainage iko sawa. Lakini sasa
Hiyo maji mchote na dimples za Sakaja.
Anakaa maiti surely. Watu wa Citizen.
What's going on here?
Sakaja alipewa pesa. Wachana na the Kenyan government. The German government gave this
Mtu anangoja hapo tu.
man money for drainage systems. So, mahali mtamuona kama ulitumbukia kwa maji, kama uliswim
Ama
uto tushimo tuko huku juu, uto ndio anafikiria natwa.
Mama yangu.
Kasongo.
Yeah. Na mkitaka evidence ya German government iko. We don't talk things we don't have figures about. Alipewa pesa. Ambia sijui alienda kufanya nayo liposuction wapi. Not my words, but
Kulanda weza kujua tangu Jeff Koinange arudishwe kwa hii dunia amekuwa sauti ya ground.
Are we heading to Singapore or are we heading to sink hapo?
Gari na ufanyie watu kazi, ukiitwa tu Citizen kwenda interview usiende.
Mtu anangoja hapo tu.
Oh, Jeff. Jeff, the case of Nairobi today, the provision that we just were able to use has been available for the last 13 years, but was never used.
Mtu
No way Kenya will go to Singapore without Nairobi. You know?
Are we heading to Singapore or are we heading to sink hapo?
Tangu Jeff atoke long holiday, siku hizi amekuwa moto wa kuotea mbali, god damn it.
48 hours ago, the flooding was all over the city.
Yeah.
You have not appeared at all on screen anywhere in 48 hours. This is the first time you're appearing on Sunday Live. This is the first time.
Jeff, When such a thing happens, you have to coordinate rescue.
where have you been?
I've been with the ministry, I've been with my teams, we've been all over all the 17 sub-counties. And sometimes when I myself appear, when there's a rescue, the focus shifts. You know, I'm not a firefighter. I'm not somebody to... Why would I make it more difficult for those officers who are working?
Ulize, ukienda interview kwa studio, uulizwe maswali ikulemee utoroke.
Mama yangu.
Ni nini inaweza kufanyikia? It can happen. Ukiona hii ni ngumu, imewaka, utoroke. Mtu anangoja hapo tu. Kama hutaki kuingia depression, avoid interviews za Jeff Koinange.
Drainage hakuna drainage, tunajua inafanya kazi ni ya finance. Pesa kupotea hapa na pale, hiyo drainage iko sawa.
Mtu wangu ni mbaya.
Articulate tu mambo yake. Mnaona engineer hivi, nyinyi hamjui mkarabati nyinyi. Nataka tu siku moja tu tukiamuka tupate interview ya engineer mkarabati Oscar Sudi.